Kumi kumi maiguĩre tha Mwathani, matigatuĩke arogi maiguĩre tha. Athuri, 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 Baba maiguĩre. Athuri, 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 Baba. Airĩtu mahonokio maiguĩre tha, matige ndũrũrũ maiguĩre tha, matigatuĩke nyakang'a maiguĩre tha. Mwathani, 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 hey, Mwathani, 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 Baba tũiguĩre tha Mwathani, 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 Baba tũiguĩre tha Mwathani, Mwathani, Mwathani. Ndiramũigua wega. Mwathani, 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 Baba tũiguĩre. Mwathani, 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 Baba. Mwathani, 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 Baba tũiguĩre tha Mwathani, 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 Baba tũiguĩre. Sasa tumalize kama worship. Mwathani, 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 Baba. Ĩra ũcio ũngĩ ũiguĩrwo tha we. Shikaeni chini, Bwana akawabariki sana. Amen. Tutawafunza zingine hivi karibuni. Haleluya. Revival inapokuja inafufua mambo mengi. Ugai ameni. Haleluya. Sasa tunaenda moja kwa moja kwa neno la Bwana na tuombe. Tuende silent, kila mmoja anyamaze. Watoto muniangalie. Sitaki kuona mtoto anaangalia mwingine, nataka sasa uniangalie. Unaniona? Sema yes. Ikiwa unioni utafuta mahali utaniona, ukae chini ambayo utaniona, eh? Acheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umefika wakati mwingine wa neno. Na watu wako Bwana wamekuja, na tunajua ya kwamba ninapowanenea neno lako takatifu Bwana, tuwajue ya kwamba hili neno litafanya kazi kwao kwa kila moja. Asante Bwana kwa sababu litawajenga kiroho kwa jina la Yesu Kristo. Mfalme mwema, twaomba utuongoze tunapofunzwa neno takatifu kwa jina la Yesu Kristo, twaomba na kuamini. Semeni amen. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ningetaka uniongezee zile speaker zinaangalia na huko, zile zinaangalia na huko, si hizi na huko. In the name of Jesus. Kwa sababu nataka kufunza neno la Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Biblia siku ya leo tunataka kujifunza mambo ya Yesu safari hii ya msalaba. Haleluya. Sijui kama leo umekutana na watu wakiwa na majani majani hivi, na hukujua ni nini. Ni kwa sababu kuna wakati Yesu aliingia Yerusalemu na hiyo matawi ndio watu walimwekea kwa barabara, na kwa hivyo inatufunza tukio lile kabla ya kusulubiwa kwake. Na tunaona ya kwamba maneno ambayo ilipatikana mahali pale katika kitabu cha Mathayo 21 mstari wa kwanza, Biblia inatuzungumzia ya kwamba wacha tusome katika Mathayo 21 verse 1, na vile vile Marko 11 verse 1 inaongea hivyo tu. Haya, twende pale kwa Mathayo 21 verse 1.
Yesu alipokaribia Yerusalemu, akafika Bethfage kwenye mlima wa Mzeituni. Aliwatuma wanafunzi wake wawili akawaambia, nendeni mpaka kijiji kilicho mbele yenu, na mara mtakuta punda amefungwa pamoja na mwanawe. Wafungueni na mletee. Hebu turuke pale tu twende Marko 11 mstari wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, kukabili mlima wa Mzeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinacho wakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtaona mwanapunda amefungwa asiyepandwa na mtu bado, mfungueni kamleteni. Na mtu akimwambia, Bwana mnafanya hivi? Semeni, Bwana anamuhitaji, na mara atamrudisha tena hapa. Verse 4. Wakaenda zao wakamuona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakawaambia, mnafanya nini kumfungua punda, mwanapunda? Wakamwambia kama Yesu alivyotuagiza. Nao wakawaruhusu, wakamletea yule punda, wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Watu wengi walitandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi walio yakata mashambani. Nao watu waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti na kusema, Hosana ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Verse 10. Umebarikiwa na ufalme ujao wa baba yetu Daudi, Hosana juu mbinguni. Naye Yesu alipoingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, nao walipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Bethania pamoja na wale thenashara. Praise be to God. Haya ni maandiko ya safari ya Yesu anapojiandaa kuingia Yerusalemu na kutoka Yerusalemu, na pia vile watu walibehave mahali pale, na kitu gani kilifanya Yesu apande punda. Biblia inatufunza ya kwamba wafalme wote walikuwa wanapanda farasi wakati ule. Siku hizi wafalme wanapanda gari juu, wanaweka spika, wanaongea huko, lakini wakati ule watu hawakuwa wanapanda gari kama zile mnaona wakubwa wa serikali wanapanda wakitaka kuzungumzia watu. Siku zile watu walikuwa wanapanda farasi, lakini wakati wa Yesu akasema, mimi nataka kuonyesha kunyenyekea, na kwa hivyo akapanda punda. Praise be to God. Punda, hata wewe ukisimamishiwa hapa uambiwe upande punda na farasi, wengi watapanda farasi kwa sababu inaonekana kama ina sura mzuri kuliko punda, lakini punda ina sura baya. Lakini kile kilifanya Yesu akaingia katika kupanda punda ni kwa sababu alikuwa anataka kuonyesha unyenyekevu. Praise be to God. Kama saa hii kugeulizwa upande gari ya wafalme juu ama upande farasi ama upande punda, maybe ungechagua farasi ama upande gari. Lakini Yesu akaamua, kwa sababu anataka tuwe wa kunyenyekea, akasema yeye atapanda punda. Praise be to God. Kwa hivyo Yesu anapoenda pale, watu wote wakashangilia kwa sababu wameona mtu, na wameona mtu ambaye amekuja. Wale wengine wamezoea kuja na farasi, lakini huyu amekuja na punda. Kwa hivyo walifikiri huyu ni mtu wa maana zaidi, kwa sababu na wakajua ya kwamba ni mfalme, na kama vile ilikuwa imetabiriwa. Praise be to God. Kupanda kwa punda ilitabiriwa zamani sana, na tutaenda kuona misali hiyo katika Biblia. Haleluya. Kwa hivyo maana ya kupanda punda ni kumaanisha unyenyekevu. Sema unyenyekevu. Sasa nikiwa na mkutano wa Injili mkute nimepanda punda na kuja na ile punda pale, si mnaona ule kuna unyenyekevu mahali pale.
Kwa hivyo ni kila mmoja ambaye ako pale. Yesu alikuja ili kila mmoja akapate kunyenyekea. Sema kunyenyekea. Kila mmoja aseme kunyenyekea. Kunyenyekea kwako kuonekane wakati huu. Maybe kuna mipango ya vile utapanda na utafanya mambo mengine, lakini wakati huu ni wa unyenyekevu. Haleluya. Sema amen. Kwa hivyo mkutano ambao tutafanya ni ya kumaanisha abarikiwe ajaye kwa jina la Bwana, na hapo tutasema, wakati huu tutasema hosana. Sema hosana. Praise be to God. Wakati huu wote tunasema sasa hivi kusema mambo ya hosana na kubarikiwa ni yule yote ambaye anakuja kwa jina la Yesu Kristo. Sema atukuzwe Yesu. Haleluya. Na ndio maana katika kitabu cha Luka 19 verse 38 kinasema abarikiwe mfalme ajaye. Abarikiwe mfalme ajaye. Turudie pamoja. Abarikiwe mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu juu. Haleluya. Sema amen. Kwa hivyo walikata matawi na wakaenda kumlaki. 12:13 Biblia inasema kwamba wakapiga kelele wakisema, Hosana, abarikiwe ajaye kwa jina la Bwana, mfalme wa Israeli. Sema amen. Praise the Lord. Semeni hosana. Watu wote wainue mkono waseme hosana. Tuseme kwa nguvu tena, hosana. Abarikiwe ajaye kwa jina la Bwana, mfalme wa Israeli. Kwa hivyo watu walishangilia, watoto walishangilia Yesu huyu. Watu wote walishangilia huyu Yesu. In the name of Jesus. Wacha tushangilie Yesu. Amen. Sema haleluya. Ukisoma vizuri katika kitabu cha Zaburi 118 verse 26 kinazungumzia abarikiwe ajaye kwa jina la Bwana. Turudie tena Zaburi 118:26, abarikiwe ajaye kwa jina la Bwana. Haleluya. Praise be to God. Sema tumebarikiwa. Haleluya. Kwa sababu sisi ni watoto wa ufalme. Amen. Aliyepanda punda ametubariki leo. Na ndio maana siku ya leo tumekuja hapa kusema, hey, ainuliwe mtakatifu wa watakatifu. Haleluya, hosana. Sema amen. Kwa hivyo hii ndio watu wengi wanaiita Palm Sunday. Sema Palm Sunday. Haleluya. Kwa hivyo hii ndio itengenezwa Sunday ambayo inaitwa Palm Sunday, na kwa kila moja watu wengi wana celebrate siku hii kwa sababu ni siku ambayo watu walishangilia Yesu na kumfurahia kwa sababu ya kuingia Jerusalem. Katika kitabu cha Zakaria 9 verse 9, hapo ndipo kuna mstari ambao unaonyesha ilitambiliwa. Unajua kuna watu ambao sijui wametoka wapi na wanaelekea wapi. Kuna watu ambao sijui ni kizazi gani. Tuna watu ambao sijui wanaishi na wataendelea, wataenda wapi. Sababu wao wanapinga New Testament, hawajui New Testament ilizaliwa na Old Testament. Na unaposikiliza watu kama hao ambao hawajui kilichozaa New Testament, sababu hawajui, ndio maana wanapiga Kristo. Ni wapiga Kristo. Na kitu ambayo ni hatari sana kwa mtu ambaye ameumbwa na Mungu ni mtu ambaye anaweza akakaa chini asikie wapiga Kristo wakinena. Haleluya. Ubatie kuigua ni ta ũrĩa ũngĩigua mwana akĩigua ciugo njũru ikĩrumanwo nĩ mũndũ mwaganu, ũrahinga matũ. Ukisikia mtu ambaye anatukana Yesu ama anajaribu kupiga Kristo, unastahili kufuga masikio na utoke hapo, kwa sababu ni hatari sana. Zakaria 9 verse 9 ni yeye ambaye alitabiri, ni nabii wa Agano la Kale ambao walitabiri mambo haya. Zakaria inasema ya kwamba furahini sana binti Zayuni, piga kelele binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki. Sema ni mwenye haki.
Naye ana wokovu. Tusirudie tena, naye ana wokovu. Naye ana wokovu. Hebu tuseme hivyo. Hebu toa sauti yako yote. Na vile mko wengi. Turudie tena. Ni mnyenyekevu. Amepanda punda. Naam. Mwana punda, mtoto wa punda. Na kwa kuingia Yerusalemu akiwa juu ya punda, hiyo ni ishara ya unyenyekevu. Semeni amen. Turudie tena, furahini sana binti Zayuni, piga kelele binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja, ni mwenye haki, naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, mwana punda, mtoto wa punda, kwa kuingia Yerusalemu akiwa juu ya punda. Haleluya. Mabishop wakitafuta gari ile mzuri, Prado na Mercedes, yeye anatafuta, kwanza anasema leteni ile punda. Wakubwa wa serikali wakitafuta na nchi, kama rais wa huko Marekani anapokuja hapa anatengenezewa gari ya kuja huku, ambapo itawezana na barabara za huku. Haleluya. Praise the Lord. Lakini unakuta watu wengi, sema watu wengi, sema watu wengi ambao tunaishi nao hapa. Haleluya. Kama wewe ungetaka, ukiwa na occasion ungetaka kupanda nini? Ungepanda nini? Eh? Wewe ungepanda baiskeli, gari, watoto wanasema gari, wewe ungetaka kupanda nini? Lakini huyu alichagua punda. Alichagua punda kwa nini? Kwa sababu alikuwa anataka kuonyesha unyenyekevu. Praise be to God. Hii maneno ilitabiriwa na manabii wa Old Testament. Imekuja kutimia kwa sababu ni ya kweli. Haleluya. Kuna jambo ambalo tutatabiri hapa na itakuja kutimia kwa sababu sisi ni manabii wa sasa. Semeni amen. Haleluya. Praise the Lord. Unajua kuna watu ambao wanafanya kazi na system za wago wa Makeri na wang'ombe wa Ihora. Wanafanya kazi na system hiyo. Pia kuna wengine ambao wanafanya kazi na system ya Gikuyu na Mobi. Haleluya. Lakini tunafanya kazi sisi na system ya kiroho na ya Yesu. Haleluya. Praise the Lord. Na huwezi ukatutoa pale. Ndũngĩtũruta harĩa rwĩmbo-inĩ rwa Kristo. Rwĩmbo rwakwa nĩ rwa Kristo. Hauwezi ukatutoa pale. Nyinyi tengenezeni system zenu za kufufua walio ambao maroho ya wale walikufa. Lakini tunajua sisi mmoja tu aliyekufa na akafufuka na ni Yesu Kristo. Haleluya. Unajua Biblia imetupatia warning kwenda kufanya kazi na wale ambao ni wanadamu ambao walikufa. Lakini sisi tunajua tu mmoja aliyekufa kwa sababu ya ukombozi na anaitwa Yesu. Sema Yesu. Haleluya. Na ndio maana tumesema yule ambaye tunaweza tukakaribisha tu ni yule atakuja na jina la Bwana Yesu Kristo kwetu. Sisi tunajua mfalme mmoja dunia mzima ambaye ndiye mfalme wetu.
Na yeye ndiye anatubariki na tujali. Semeni haleluya. Kwa hivyo kuingia kwa Yesu Yerusalemu, kuna wengi walikuwa wanapanga kummaliza. Waliopanga kumaliza uokovu wa Yesu hawakuwa wanajua huyu utamuua na atafufuka. Hawakuwa wanajua Yesu ni mbegu ile inapandwa itafufuka. Walimpanda pale lakini alifufuka. Walikuwa wanataka kumaliza kanisa. Saa hii kanisa ina watu wengi sana. Praise the Lord. Wakristo ndio namba moja dunia mzima. Atukuzwe Yesu. Haleluya. Walipanga mabaya lakini hawakujua huyu ni nani. Kwa hivyo mpendwa, usiogope kwa wale ambao wanapanda mabaya juu yako, sababu hawajui wanadili na nani. Wao wakifanya mambo na system ya uganga, wewe unafanya na system ya kiroho. Haleluya. Wao wakipanga kupanga mambo yao na fikira zao, wewe unapanga na fikira za Bwana. Haleluya. Sema amen. Wao wakitumia teknolojia ya watu wabaya, wewe unatumia ya kiroho. Praise be to God. Haleluya. Atukuzwe mfalme wa wafalme. Atukuzwe mtakatifu wa watakatifu. Shangilieni Yesu. Haleluya. Ambia huyo mwingine, punda ni mnyama wa kazi, si wa vita. Maybe uisubue ikupige mateke. Haleluya. Lakini aliyepanda punda atawabebea mizigo. Aliyepanda punda, sema aliyepanda punda alikubebea mzigo, mzigo wa dhambi. Haleluya. Aliyepanda punda aliwabebea mizigo ya magonjwa. Haleluya. Aliyepanda punda aliwaletea ukombozi. Kwa hivyo ni mkombozi. Sema atukuzwe. Haleluya. Aliyepanda punda anatubariki leo. In the name of Jesus. Aliyepanda punda ni mfalme wa wafalme. Hawezi akatishwa na mambo ya ulimwengu. Alishinda kifo na mauti. Aliyepanda punda alikuja ili wewe ukapate kibali mbele za Bwana. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Yesu kupanda punda ina uzito mkubwa wa kiroho. Sema kupanda punda ina uzito. Haleluya. Sema wa kiroho. Sema kiunabii. Hata hii yenu ya kitamaduni iko. Haleluya. Praise be to God. Sema Yesu alipopanda punda, hii ilikuwa safari yake ya unyenyekevu na kutuonyesha kunyenyekea. Na ndio maana mmenyenyekea mahali mmeketi. Haleluya. Kwa sababu kunaye aliyenyenyekea mbeleni. Semeni hey. Praise be to God. Haleluya. Sababu ndani yenu mna mfalme wa amani. Haleluya. Ndani yenu kuna Kristo. Haleluya. Na hapo ndipo nilisema ya kwamba wafalme wa zamani walikuwa wanapanda farasi, huyu anapanda punda ili akuonyeshe kunyenyekea. Eh? Ni mfalme gani anaweza panda punda? Ai. Ni wachache. Sema ni wachache. Haleluya. Lakini kwa sababu ya upendo alituonyesha kunyenyekea. Ambia huyo mwingine, endelea kunyenyekea miguuni takatifu ya Yesu Kristo. Atukuzwe mtakatifu wa watakatifu. Haleluya. Kupanda punda kulikuwa ni ujumbe wa moja kwa moja, kwa sababu Yesu hakukuja kama mkombozi wa kisiasa, bali wa kiroho.
Haleluya. Yeah? Reke ndĩmwĩre, mfalme anapokuja hapa, mnaweza ogopa. Hey, piki piki, sijui nini, lakini Yesu ni kapuda tu. Kwanza ni mtoto wa puda. Kale kadogo. Haleluya. Yeah? Hakuja kama mkombozi wa kisiasa, lakini alikuja kama mkombozi wa kiroho. Praise be to God. Ishara ya utawala wa kiroho usio wa mabavu. Unajua kuna watu wanatumia nguvu zao kuonyesha kwamba wao ndio wakubwa. Yeah? Ukishikwa bila kujua sheria, wengine ukishikwa bila kujua sheria, hata unaweza kuta unashikwa na watchman. Lakini kwa sababu hata hujui, hata huwezi jua nguo za askari, unaona kama ni askari. Siku moja mtu mmoja alituchezea kwa barabara. Lakini wakati tulikaa tukaona ni kama askari tu, kwa sababu nguo zao zinakaa za askari. Akatoa fimbo. Kutoa fimbo, yule alikuwa nyuma akamwambia, wewe kwanza si askari, wewe si askari wa nchi, wewe ni askari rugu. Hapa duniani kuna watu ambao hawajakomaa kiroho. Na hapo ndipo unakuta watu wengi ambao tunaishi pamoja nao hawajui nani anatawala ndani yao. Kuliko unakuta mtu anatawala na utawala ya falme za dunia na yeye ni Mkristo. Kwa hivyo unapotengeneza hata kulinda sheria, unastahili kulinda sheria za nchi yako ukiwa unatumia nguvu za Bwana. Sababu nguvu za Bwana ndizo zinatawala kwa watu ambao wanamheshimu Bwana. Lakini wale watu ambao hawamheshimu Bwana, unakuta ya kwamba wanatawala na nguvu za shetani. Wale ambao hawamheshimu Bwana. Kwa hivyo ni vizuri kujiuliza, ni utawala gani unatawala? Utawala ule wa Yesu wa unyenyekevu wa kupanda punda ndio unatawala kwako, ama ni yule wa kifua wa mabafu? Na ndio maana Yesu hakuchagua farasi. Kama vile watu walikuwa watu wa dunia, wafalme wa dunia watumia farasi. Yeah? Hata wakati wa maandamano ni ngumu sana kukuta askari anatumia punda, anatumia farasi. Na hata ukiwa na hiyo Gen Z waliwashida wakati kulikuwa na nini? Watoto wadogo, na hawakuwa na kitu. Imagine, hawakuwa na kitu hata kwa mkono. Hiyo ni jambo moja ya kukuonyesha mtu anaweza tumia farasi nyingi lakini hazina nguvu. Ikiwa kuna mahali kuna lidwa, ni zile nyumba ambazo mnaona Nairobi za tekelezwa sheria. Lakini unakuta ya kwamba hata watu wakiwa na kila kitu, majenzi watoto wadogo ona ngito nyama tutito ihura mukuha, wanastua hawa wote. Na ndio maana tunastahili kuheshimu vijana hawa wetu na watoto hawa wetu sana. Hebu imagine mtu achezee mtoto wako. Hebu imagine mtu auwe mtoto wako. Ukitaka kuguza roho ya mama, guza mtoto. Na ndio maana mamake Yesu alikasirishwa sana na wale waliua mtoto wake. Praise the Lord. Alikasirishwa sana na wale walifanya tabia nini? Ukitaka kumaliza mzee, cheza na mtoto wake. Hata kusamehe. Hata kusamehe. Praise the Lord. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu Yesu alisamehe wale walitenda kitendo kile. Semeni haleluya.
Ambia huyo mwingine, punda ni wa kubeba mizigo. Naye Yesu alibeba mizigo yetu. Haleluya. Alibeba makosa yetu. Na kwa hivyo wafalme wanastahili kuishi kwa mfano wa Yesu. Ikiwa unatarajia kuwa mfalme, unastahili kuwa mfano wa Yesu. Mkristiano, uliza huyo mwingine, wewe ni Mkristiano kamili? Unastahili kuwa mfano ule. Sema haleluya. Praise be to God. So katika kitabu cha Mathayo 11:28 inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kuna wakati ambao hatukuwa tunalala usingizi kwa sababu tulikuwa tumebeba mizigo. Haleluya. Kuna wakati ambao hatukuwa tunafikiria mazuri kwa sababu tulikuwa tumebeba mizigo. Lakini huyu Yesu ambaye alibeba mizigo yetu alitupumzisha, na ili tukaweze kufanya mambo mengine. Ukiwa na mzigo huwezi ukafaulu kufanya jambo. Haleluya. Nataka mtu mmoja anibebee. Atabeba nini? Anibebee viti viwili akuje nazo hapa. Mtu mmoja abebe viti viwili, kwanza zile za chuma, akuje nazo. Mtu mmoja tu. Nani anaweza tumwa na Yesu abebe akuje? Nani anaweza tuma afungue punda alete? Wewe sasa nakutuma ubebe viti viwili ukuje hapa, kuja. Era matũmirwo marĩ meko gũkũ makarehe punda. Ubebe, si uniletee, ubebe. Huyu ũrakua atia? Mzee mmoja hata ya bebe yake. Wewe beba yako mkuje na wewe mzee mpitie huko mlete. Unaona ni alekia kemwe. Haya ni tondu kĩaritũha. Nĩ akua igĩrĩ arehe, ũrĩa wĩna ihoti wako gũkua igĩrĩ nĩ akua igĩrĩ arehe. Hata mwingine abebe tu alete. Beba ulete. Haya, bebeni, bebeni. Si mimi sitaki kukaa chini. Bebe mizigo, beba mzigo. Beba mzigo. Haya. Ukibeba hiyo mzigo. Njooni nyote nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, sivyo? Sasa mtu ambaye ana mzigo, yeah? Hata nikimpatia kitu kingine abebe, atabeba na chukua. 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 Si unaona? Ni kujiforce na jiforce kuchukua sababu ana mzigo. Lakini weka kiti chini. Utachukua mara moja. Nikikupatia kitu nachukua mara moja, sivyo? Haleluya. Lakini unapo, hebu beba tena. Akiwa na mzigo kuchukua ni stress. Kwa sababu tayari ana mzigo. Abia huyo mwingine wachana na mzigo ambayo inakuwa inakusukuma. Wachana hiyo mizigo ambayo umebeba ya dhambi, na hiyo mizigo umebeba ya vifo, mizigo ambayo umebeba ya kufikiria watu wa nyumba yenu. Hutaweza kuchukua kizuri ambacho kinaletwa na Yesu. Haleluya. Endeni na mizigo yenu muweke chini. Haleluya. Praise be to God. Kwa hivyo unaona mimi nimewaambia waende na mizigo yao, lakini kama ni Yesu angewaambia leteni hiyo mizigo ni wabebe. So watu wote Yesu anawaambia njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao. Ambia wewe ambaye una mzigo na unasumbuka na huo mzigo, Yesu ko tayari kukubembea ule mzigo. Mzigo wa jamii, mzigo wa nyumba, mzigo wa kulea watoto, Yesu atakusaidia.
Huwezi peke yako. Ndingĩhota ndĩ wiki. Hii safari nimeenda ya injili ni Yesu amefanya nifike hapa. Sema amen. Hallelujah. Praise the Lord. Kwa hivyo yeyote asumbukao na kulemewa na mizigo, letea Yesu. Pia mĩrigo kuĩte ndũngĩhota brother. Huwezi. Na kuna marafiki ambao tunakutana nao ili watusaidie mizigo. Hata wao hawawezi. Sema hawawezi. Uga matingĩhota. Matingĩhota kũndeithia mũrigo. No Jesu ũngĩhota. Praise the Lord. Hebu niwaulize, sababu sometimes ni vizuri kusaidia watu ambao ni wagonjwa na kwenda hata ukiwa na fundraising mnaenda. Lakini watu wanaweza kusaidia mzigo wa ugonjwa. Nani anaweza? Ni Yesu peke yake. Hallelujah. Praise be to God. Watu wanaweza kukusaidia kulea watoto na kusomesha. Ni Yesu anaweza. Sema hallelujah. Sema amen. Isaya 53 verse 3 inasema hivi: alidharauliwa na kukataliwa na watu. Alidharauliwa, lakini yeye wakati wa kusaidia watu na kuwaokoa hakuhesabu madharau. Hakuhesabu nini? Madharau. Abia Yesu alibeba hata madharau. Alibeba madharau ili wewe usidharauliwe. Sema haleluya. Praise be to God. Sema amen. Sema Yesu alijeruhiwa. Alijeruhiwa kwa makosa yetu. Ha? Hata wewe ukijeruhiwa kidogo tu unapona kwa sababu yake. Hey! Sema amen. Sisi zote kama kondoo tumepotea. Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi zote. Watu wote ambao wamegeuka na wamekataa kurudi kwa Bwana kwa sababu ya wanapenda makosa, wanakula mabaya na makosa tautau. Ni vibaya sana wewe kukula makosa tautau. Unafanya dhambi tautau. Ha? Wasemania na njohi, wasemania na njohi uramenywa tautau, tautau. Wasemania na fagi uramenywa tautau. Ha? Abia wewe mwingine wewe. He nyamũ ĩyo ĩrĩa indo ciothe ĩtagwo ndũ? Ha? Ĩtagwo ngũrwe. Mwĩre we ndũrĩ ngũrwe. Ũkarĩa kila kitu tautau. Ta mũthori ũcio ũngĩ ũrĩaga kila kitu tautau. Wacemania na mĩraa ũrarĩa tautau. Nginya angĩ marĩaga nginya nyeki tautau ta Nebukadnezaru. Nebukadnezaru alikuwa anakula hiyo sababu ya kukosana na Mungu. Wewe unakula kwa nini? Ona ndĩraiguire kwĩna mũtu ũrathondekwo wa nyeki. Andũ mararĩa tautau. Mehia ũrarĩa tautau. Ya? Ati wewe wa mũnyota ati ũragia nĩ ya tũhũ ndĩngĩitwo tori ũcio ũngĩ no ĩitwo. Akwĩra atĩa? Ũrĩa ĩtangĩitwo nyonereria na guoko ũũ ndĩngĩitwo. Praise be to God. Ona kũrĩ andũ tũĩ manyuaga gũkũ no tondũ nĩ tũmendete na nĩ twendaga magatiga rĩ, nĩ tũĩ Ngai nĩ akamarekera. Wacemania nake tiga gũcambia kanitha, nĩ ũcio ũrathũkia ti ithuĩ. Nĩ ũcio ũranyua tautau. Na nĩ tũmwendete mũno, na nĩkĩo tũmwendete nĩ tondũ Kristo nĩ atwendire, twarĩ arebi, Ngai agĩtũhonokia, onake nĩ arĩhonoka. Haleluya. Ambia huyo mwingine, hata ikiwa unakunywa tautau utaacha siku moja. Ikiwa ni wale waliacha, hata utaacha. Na tutakuonyesha upendo. Hatutakufukuza kwa Bwana. Lakini si kila kitu unakunywa tautau. Kukura tautau. Wacemania na mũhahi ũraũrĩa tautau.
Mwathani arogocwo. Ukiwa Mkristiano kuna meza ambayo hutakaa. Kuna kikao ambayo hutakaa kwa sababu ya kuokoka. Mwathani akumio muno makiria. Tulikutana na mtu ambaye akaniambia mimi nimeamua kuokoka. Ndĩramũria atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai, niĩ no ngwĩhoke? Akĩnjĩra, eni, unaweza unaokoka kwa sababu ya shida ambazo uko nazo, ama unaokoka kwa sababu unapenda Yesu? Akaniambia, ngoma nĩahiũrĩtie mũno, shetani amenisumbua kwa muda mrefu. Ngĩmwĩra ndiragwĩtĩkia biũ. Ha? Unajua kile kinafanya nisimwamini huyu mtu? Atunyire mũthigari, atunyire mũthigari mũtumia. Mũndũ gũtunya mũthigari mũtumia no mwĩhoke? Arutire mũtumia wa mũthigari kambĩ agĩthiĩ akĩmũhikia. Ũcio mũndũ ũratunya mũthigari mũtumia rĩ, Mwathani arogocwo. Ũngĩkona mũndũ ũratunya mũthigari kana president mũtumia ũcio tigana nake. Lakini nilimwambia ikiwa umekata kauli unaweza ukaokoka kabisa na unaweza ukaishi kwa wokovu. Praise be to God. Rĩu akĩnjĩra, we ũĩ mũthigari, we unajua askari, niĩ ndatunyire nginya MP mũthure mũtumia. Ta imagine, niĩ njũĩ atunyire o mũthigari, no anjĩrire we mwenyewe atunyĩte nginya MP. Huyo mtu sinaona huyo ana roho ingine ya kutoka kuzimu kabisa, kule ndani kabisa, motoni kabisa. Lakini nilimwambia ikiwa Yesu ahonokagia nginya arĩa mena thakame ĩrĩa njerũ mũno, onawe no akũhonokie rĩngĩ. Tukaomba na yeye na akasema ameokoka. Na huyo si wa kwanza, kuna wengine. Ikiwa ni Yesu atakuweka huru, atakuweka kabisa. Lakini ikiwa ni mwanadamu atakuweka kwa muda. Ikiwa ni Mungu ambaye atakusaidia, atakupatia msaada, atakupatia msaada wa kutosha mahitaji yako. Lakini ikiwa ni ya mwanadamu atakupatia unga na mboga na nikaleka kilo moja. Lakini ikiwa ni mwana wa Mungu atakukomboa, atakukomboa. Sema kabisa, sema kabisa. Haleluya. Crusade ya Yesu, crusade za Yesu alipatia watu chakula, lakini hakuwapatia tena. Baadaye ile chakula wanakunywa ni ile divai na ile mkate, na inakuwa kabisa kadogo, ndũngĩhũna. Mwathani arogocwo. Sababu watu walikuwa wanamfuata kwa sababu ya ile samaki. Lakini ukifuata Yesu kama mkombozi, atakupa uzima wa milele. Haleluya. Ikiwa utafuata Yesu, atakulisha chochote unahitaji. In the name of Jesus. Haleluya. Ikiwa ni Yesu ambaye amekukomboa, hata ile trouser mzuri utaivaa, hata ile dress mzuri utaivaa, ni kwa sababu ni Yesu. Haleluya. Ukimtegemea Yesu, hata nyumba utakaa ya kifahari. Sema ya kifahari. Wacha kuangalia ile kanyumba yako ambaye unakaa ama ile yangu naishi. Mungu ana uwezo ya kukutoa hapo unaishi, akupatie nyumba ya kifalme. Haleluya. Praise the Lord. Nataka nikimaliza, nataka wasichana wawili hapa, vijana wawili hapa, mayouth, majenzi. Kujeni na mkuje haraka. Yesu anapoenda anaambia watu leteni punda, walikuwa nakimbia. Mkimbia hapa mkuja hapa. Jensi. Lakini nafikiri si huyu anakuja. Hebu kujeni.
Mtu wa kamera haendagi kujitano. Majensi kujeni wanne. Majensi wanne. Kujeni hapa juu. Hawa ni watatu. Nataka mwingine. Haya. Simama pale, wa Mugano rugama hau. Simama hapa katikati. Mkiangalia hivi, nyinyi ambao mko pale, mkiangalia hawa watu wote ambao wako hapa, kama wewe ni Mungu, ungebariki nani hawa wote? Ya? Wo? Kama wewe ni Mungu na wote ni wagonjwa, ungeponya nani? Haleluya. Kama wewe ni Mungu na hao wote ni watoto wako, ni nani ungeinua zaidi ya yule mwingine? Kwa hivyo mna roho ya kuelewa maneno. Praise the Lord. Yesu alikufa kwa sababu ya wote. Praise be to God. Hakukufa kwa sababu ya mimi. So ikiwa Mungu anaweza akafanyia hawa watu wote kazi, na wewe unaweza fanyia nani? Wo? Haleluya. Endeni mketi chini. Mfano wa hii jambo ni nini? Sijui kama hujaiona wachungaji ambao wanabebaga Biblia hata haezi salimia mtu. Anakuwa na mabodyguard kama 20 kwa barabara. Wanaendaga wana mathia mainamĩte ũũ. Ndũrĩ wona achungaji mathia mainamĩte ũũ, wengine wanaenda wakiwa wĩnama hivi. Ndũkamainamie na mehia marĩa wĩnamo. Mathũkĩtie thura mũno. Nĩ mũrĩ muona andũ mahana ũguo? Na wengine wakiwa na bodyguard right and left ili asiguzwe na mtu. Hebu niwaulize, kusema ukweli, kama ni Yesu angekuwa na mabodyguard hao? Praise be to God. Yesu ni wa wote. Yesu ni wa wote. Mchungaji naye ni wa wote. Mkristo ni wa wote. Haleluya. Naye mtu ambaye ameokoka, unajua kuna kanisa zingine watu wameokoka sana. Wao ni wa hiyo church tu ama ni wa wote? Haleluya. Ikiwa sisi zote ni wa Yesu, he? Wewe hata wewe ni wa watu wote. Ni wa wale maskini na wale watajiri. Kwa hivyo tengeneza urafiki na watu wote. Ikiwa Yesu aliokoa wakunywa bangi, watu wa Yesu aliokoa watu wa pombe, na wewe kwa nini usihubirie watu hao? Oi nikarengwo Ngai. Nyaga nyaga mcontrol aikarĩte gĩtĩ-inĩ harĩa. Haya. Praise the Lord. Swali ni je, ikiwa Yesu ni wa wote, hata nyinyi ni wa? Ukikutana na mtu mshughulikie. Unajua unaweza kuja hapa church siku za weekdays uambiwe niko studio.
Hata kama ni Yesu angekuonea akiwa studio, kubali huyo mtu ako. Lakini nikiwa free, mimi niko kwa wote, na ndio maana hudumia wote hata kwa redio. Amen. Hata nyinyi watu wa Aba, msiwe watu ambao mna maringo, hubirieni wote, hata walevi, na muwapende wote, kwa sababu Yesu alitupenda sisi wote. Kwa hivyo sisi ni mfano wa kuonyesha Yesu alitupenda nasi tupende. Yesu ametuonyesha kuponya ambao ni wagonjwa, nawe ponya wengine. Yesu ametuonyesha kuhurumia watu, nawe hurumia wengine. Yesu ametuonyesha kuishi na watu wote, nawe fanya hivyo. Usikae kama watu ambao mpaka wanaonyesha ni hore, ni watakatifu hata kuliko mwenye utakatifu. Hata hawezi karibia mahali kuna makosa. Ndangĩaria na mũndũ aiga niĩ ndahonokio nĩ Jesu, niĩ rĩ, niĩ ndahonokio nĩ Jesu. Kwanja ũngĩona andũ meho mahigahiga tũmaitho nĩ ikoragwo cihinga. Ndiũĩ kana nĩwacemania na mũndũ, sijui kama hujawahi kutana na mtu ambaye anasema najua mimi nimeokolewa na ndio maana mimi na my wife tulikombolewa. Kama mlikombolewa siku moja, mtiahonokirio mũgathi matu-inĩ inyuerĩ, nĩwe wĩcarerie muoyo. Kwanza ukisikia mtu ambaye anataja, si ningetaka kwanza msalimie na my wife, sisi cihinga. Mwathani arogocwo. Mutumia mwete rekei mũgeithio nĩ nyina wa Kamau nĩ haha. Lakini ukisikia mtu anafunga macho, nasema acha tumsalimie na my wife. Najua my wife nilimtoa huko Nyeri katikati ya kahawa sijui wapi. He kindu arahitha ni uhinga. Ama mama wale wanasemaga, unajua kuna mama wengine wanasemaga unajua my husband. Ukisikia kwanza usikie ni Mkikuyu anasema my husband. Hata ithe wa kuria. Tiga ũrimũ. Tiga gũtũtisha gũkũ. Atĩ wathiĩ gũcera kwa mũhunjia, ũkaigua mũndũ akĩmwĩta we my wife wĩ ha? Mwĩte ithe wa kuria, nyina wa kuria, ũka na gũkũ. Ili tusikie sauti yako ya wanaume inafanya kazi. Lakini kumbe gũtinda ũkiuga my wife ndiĩ kana nĩamũheire cai, ũcio ũkoragwo wĩ ũhinga no ti wĩtagwo atĩa. Tunastahili kuonyesha watu wote unyenyekevu wa Yesu Kristo. Praise be to God. Ndathire kũgeithia mũtumia wa mũndũ me ngari-inĩ, ngĩgeithia kanda ĩyo. Hĩndĩ ndathire kũgeithia mũtumia akĩnjeheria guoko, ĩngĩrigwo karĩ ngoma ya mũthemba ũrĩkũ ũyũ ndathi. Na tondũ arĩ mũgĩthii na ahikĩtie mũgĩkũyũ rĩ, ndiũĩ kana akĩoneka kwaria Gĩkũyũ. Mwathani arogocwo mũno makĩria. Mũtumia ũcio mũthenya ũmwe akĩrwara, arwara ngĩtwo mũndũ wa Ngai, mũtumia wakwa kwanja njĩrire mũndũ wa Ngai, mke wangu hasikii poa, my wife hasikii poa. Sasa unatakaje? Wewe ndiye ninaweza amini kuje umwekelee mikono. Ile ulikataza msalimie. Sasa ndio unahitaji kuje mwekelee mikono. Iko hanaga atia mũgĩthii ũyũ? Kaũguaga atia? Lakini kwa sababu ya upendo, yeah? Ndakinya anjũrire ko tarageithia my wife, ngĩmwĩra wakinyonithia ndagaithagio. Ehe mũgeithie tondũ nĩ mũrwaru. Ngĩkĩmũgeithia kwanja ngĩmũribariba ũũ. Tũgĩtigana ngĩmũria ngeithie mũtumia, ĩ mũgeithie, ĩ tondũ ndarĩkia mahoya. Ũcio wa huyo alikuwa amekataza nisalimie mke wake, wakati aligojeka aliniambia nimsalimie na nimwekelee mikono. Kwanja aroraga guoko gũgĩthiĩ kũmũgeithia ũrĩa ndĩrathiĩ, no hĩndĩ ĩrĩa arwarire ona njĩra mũigĩrĩre moko piũ. Hallelujah, praise the Lord.
Muigĩrĩre mũtwe, muigĩrĩre mũtwe guoko. Rĩu ndĩrathiĩ tondũ nĩndĩramenya kĩmũndũ gĩkĩ ũrĩa kĩhana. Rĩu ona ngĩthiĩ kũigĩrĩra guoko ndĩraigĩrĩra ndĩ haraihu tarĩ marimũti. Kĩnjĩra ĩhĩ, mũigĩrĩre moko biũ. Haleluya. Yesu wetu anapenda watu wote vile walivyo, na kuna wakati watakuhitaji watu. Sababu ya kuishi na huyu Yesu wetu, kuna wakati watakuhitaji. Hata wale walikataa salamu, kuna siku watazihitaji hizo salamu. Utaundwa na Bwana. Na ni vizuri unapoinua mikono, unapoomba, unaomba maombi haya: Bwana, ambao walinikataa siku moja wanitafute. Sema haleluya. Kuna watu ambao kanyi hiyo, kuna watu ambao watakutafuta kwa sababu ya yule aliyoko ndani yako. Ikiwa ni yule alipanda punda na ni Yesu na unyenyekevu wake, kuna siku watakutafuta kwa sababu ya aliye ndani yako, kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu kuliko wote. Praise the Lord. Sema ni mkuu kuliko wote, na ataendelea kuwa. Tafadhali vile ilikuwa tu, nimalize tu, acha nimalize tu vile ilikuwa. Mtaharibu mudi yangu nyinyi. Hallelujah. Praise the Lord. Hiyo microphone vile ilikuwa, acha ikae tu. Hallelujah. Huyo ambaye ako ndani yako atafanya kazi. Atafanya na akifanya kazi utakuja kujua ya kwamba kuna kazi ambayo imefanyika. Praise the Lord. Inueni mkono mseme Yesu, na naomba unyenyekevu, naomba kubarikiwa, naomba kuhurumiwa na wewe, naomba kujazwa na Roho wako. Bwana, mikono yangu imebarikiwa na wewe. Bwana, mdomo wangu utanenea wote habari njema. Mimi nitapenda wote, hata walevi nitawalete kanisani, hata maskini na matajiri wote watakuwa marafiki, kwa sababu wewe ulitengeneza urafiki na sisi kwa unyenyekevu wako. In the name of Jesus. Shangilia Yesu. Hapana rafiki kama Yesu. You. Oh, hapana rafiki kama Yesu. Yeah. Yesu ajua shida, oh, aweza kuzi. Hey, hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Hapana rafiki kama Yesu. Yeah, you na Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza. Oh, hey, hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu, Yesu ajua shida, oh, aweza okoa. Hapana rafiki kama yo, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu.
Nguvu. Yesu anjua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu. Oh, yu pekee, yu pekee. Baba, twajua watupenda. Yesu, twajua watupenda. Ulipitia njia hiyo ya msalaba ili sisi tuishi katika na tuurithi ufalme, tuishi katika wokovu, watu ambao wamekombolewa kwa damu. Tunakushukuru sana kwa injili ya leo. Asante mfalme mwema, ni kwa sababu ya kazi ambayo ilifanyika ili tuwe vile tulivyo leo. Bwana, mwili wako ukapata shida nyingi sana, ukapigwa ili tupate wokovu na tupone. Mfalme mwema, ninakushukuru kwa sababu ya injili hii. Ulitengeneza kanisa kupitia mateso, na sasa watu wote wanafurahia siku ya leo kwa sababu umewakomboa. Asanti kwa neno, asanti kwa wote ambao wamelisikiliza neno lako takatifu. Libariki, wabariki wote kwa jina la Yesu Kristo. Semeni amen. Kwa sababu ya kuamini, Hana alipata mtoto. Kwa sababu ya kuamini tuliokoka. Kwa sababu ya kuamini wengi wakaponywa. Yeyote ambaye ana mahitaji na kuamini Yesu, inua mkono in the name of Jesus. Ikiwa una mahitaji hata nyumbani, inua mkono in the name of Jesus. Mtakatifu wa watakatifu, wewe ambaye una nguvu na uweza wa kubeba mizigo, beba mizigo ya hawa watu ili ukawasaidie, ili Bwana wagonjwa ukawaponye, wanao mahitaji ukawashughulikie. Kumbuka kwao, kumbuka watoto wao, kumbuka kazi zao, kumbuka nafsi zao. Mungu wetu kaonekane kwa kila moja. Mfalme mwema, ikiwa kuna kitu kimepandwa ambacho kinainuka, Jehova, chochote kibaya kimepandwa ndani yao, una nguvu za kung'oa, una nguvu za kung'oa magonjwa mabaya, una nguvu za kuyung'oa. Shida baya, una uwezo wa kuzing'oa. Wakati wa shida kali, wewe ndiye msaada wa kila moja. Wakati wa vita kali za kimaisha, wewe una uwezo wa kung'oa in the name of Jesus. Wakati watu wanajifungia nyumba kwa sababu ya mateso na usumbufu yote, Bwana una uwezo wa kumaliza shida zote kwa jina la Yesu Kristo. Una uwezo wa kumaliza kilio, una uwezo wa kumaliza maumivu, una uwezo wa kuondoa tabu na matatizo, una uwezo wa kung'oa chochote ambayo ni kibaya ambacho kinainuka. Ng'oa zote. Ugonjwa ng'oa, ng'oa kila baya, mabaya yote, ng'oa mipango yote ya kishetani, ng'oa yote, ng'oa yote, ng'oa yote. Kilichopandwa na mwovu, una nguvu na uweza ya kung'oa. Wale wanapanga kuinuka ama magonjwa inapanga kuinuka, yote tumeichoma, tumeichoma katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho ni kibaya Ikiwa kuna mti ulikuwa umepandwa mbaya, asante kwa sababu umeshakatwa. In the name of Jesus. Ikiwa kuna taabu ilikuwa inamea kwako, sikiliza sasa. Ikiwa kuna shida ilikuwa inamea kwako, yote tumeikatakata kwa jina la Yesu Kristo, haitamea na haitazaa. Ikiwa kuna ugonjwa unamea, tumerudisha mahali ulitoka. In the name of Jesus. Ikiwa kuna watu wanapanga kukumaliza, jeshi ya mbinguni ya malaika iko site, itapambana na wao. In the name of Jesus. Watoto wako watasimama imara. In the name of Jesus. Kazi yako itasimama imara. In the name of Jesus. Kibali chako kitaonekana sasa. In the name of Jesus. Hena guoko kũraruta wĩra. Kuna mkono unafanya kazi sasa, na ni mkono wa Yesu ambaye ni mnyenyekevu, mkono wa Yesu ambaye alipanda punda kwa unyenyekevu. Oh, kuna mkono unafanya kazi sasa hivi. Kuna mkono utauona ukifanya kazi kwako. Oh, ikiwa muda mrefu huku umeona huo mkono, sasa una nguvu na uwezo wa kuona mkono ambaye una nguvu sana, unafanya kazi kwako, kwa watoto wako, kwa jamii yako na kwa imani yako. In the name of Jesus. Wamama wameinua mikono, wazee wameinua mikono. Baba, Biblia inanifunza kama wakati wa Israeli kulikuwa na Musa na Haruni. Wanapoinua mkono hivi, Waisraeli walikuwa wanashinda. Jehova, mkono huu ni ishara ya kuonyesha ya kwamba wote watashinda. In the name of Jesus. Sasa naelekeza mkono wangu kwa imani ukafanye kazi kwa kila mmoja. In the name of Jesus of Nazareth. Mkono wako wa kiume Bwana ukafanye kazi kwetu nyumbani, ukafanye kazi kwetu kazini, ukafanye kazi kwa watoto wetu, ukafanye kazi kwa mambo yetu yote. In the name of Jesus. Mwathani, twina wĩtĩkio kũrĩ ũndũ ũrekĩka, kũrĩ ũndũ ũrekĩka Ngai, kũrĩ ũndũ ũrekĩka Baba, na rĩu twĩna mwĩhoko mũno Ngai gũkĩra mbere Ngai, nĩ tondũ kwĩ ũndũ wekĩka ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Maithori maitũ marĩa twanarĩra Ngai, Ngai Ithe witũ, Baba mwega, mũndũ ũrĩa wathire kũhanda, Biblia ĩtwĩraga atĩ yule ambaye alienda kupanda akilia alirudi kwa furaha na shangwe. Watu hawa warudi kwao na shangwe na vigelegele. Chochote wamepanda kwa biashara zao, Jehova watavuna kwa imani kubwa, na watu wengi watasherehekea. In the name of Jesus. Pokea muujiza wako leo. Pokea tena, pokea mara ya tatu, pokea mara ya nne, pokea mara ya tano, pokea mara ya sita, pokea mara ya saba. Shangilia, sema hey! Sema hey! Sema imetendeka. Sema imetendeka. Sema imetendeka. In the name of Jesus. Woo! Hallelujah. Asante kwa sababu hizo sherehe si za mpira, si za kadega na mpira ama mashindano tu, tunasherehekea Yesu wetu. Haleluya. Sherehekea tena Yesu. Hallelujah. In the name of Jesus. Inua mkono useme in the name of Jesus. Sema imetendeka.
Itaendelea kutendeka. Itaendelea kutendeka. In the name of Jesus, shangilia, sema ye. Sema ye. Sema ye. Sema Yesu. Hallelujah. Praise the Lord. Wale wako nyumbani wanamisi ibada hii. Praise the Lord. Kuna watu wanamisi ibada hii. Hallelujah. Hata kuna watu waliniambia wanamisi ibada. Sababu wengine walienda kuzaa watoto. Wanarudi karibu hivi karibuni. Praise be to God. Sema yes. Bwana akawatendee kulingana na mapenzi yenu, na Bwana wa baraka akawabariki. Semeni amen. Amen. Semeni amen again. Na yametendeka yote. Pale Kalvari yote yamekwisha. Pale Kalvari yote yamekwisha. Pale Kalvari tumekombolewa. Pale Kalvari yote yamekwisha. Pale Kalvari yote yamekwisha. Ingia, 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 ingia uwe moja wa kondoo. Oh, aya, ingia wewe. Oh, mama ingia, kijana ingia, ingia, ingia uwe moja wa kondoo. Oh, ingia, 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 ingia uwe moja. Hey, kijana ingia, mtoto ingia, ingia, ingia uwe moja wa kondoo. Hey, hey, ingia, ingia,
Moja wa
oh, ingia kijana, ingia mfulana, ingia, ingia uwe moja wa kondoo. Hey, ingia, ingia, ah, ingia, uwe. Oh, ingia, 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 ingia uwe moja kondoo.
Ingia, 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 uwe moja wa kondoo.
Ah, hallelujah. Uwe moja. Hey, ingia, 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 ingia uwe moja wa kondoo sasa ingia.
Ingia, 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 uwe moja wa kondoo.
Ha. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe Baba.
Wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe Abba Father.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Oh, Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe siku zote.
Wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Haleluya. Hey, kanisani na nyumbani, mapenzi yako yatimizwe Baba.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Hale. Hey, Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe kazini zote.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Haleluya. Hey, Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe Baba.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Mapenzi ya Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe nyumbani kwetu Baba.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Hey, hey. Hey, Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe siku zote.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Hey, hey. Hey, Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe Baba.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Hey, hey, ha, ha. Hey, Ya juu, makofi ya chini, upande upande, ha, upande upande, upande upande, upande upande, ah, yeah, ah, yeah. Teremuka, teremuka. Ah, no nyineha. Acha tufikishe hapo. Patia Yesu sadaka ya makofi. Ndaciarĩtwo ndĩ mũini tiga nĩ inyuĩ mwakuire mwanguire mũkĩndua mũhunjia. Praise the Lord. Sema amen. Nake Jesu akĩngua makĩria akĩndua mũhunjia pia. Hallelujah. Kaniambia no ũrute, no ũrutithanie gĩkĩ na gĩkĩ na kĩrute wĩra o wega. Mwathani arogocwo mũno makĩria. So kuna mtu ambaye angetaka kuokoka ainue mkono mahali alipo. Wewe unaokoka, simama. Unajua mitume walihubiri siku moja watu 3,000 wakaokoka. Na hiyo inakuja kutimia siku moja. Kuna wakati watu wa hapa wataokoka zaidi ya 3,000 hapa area hii. Kane kusudi tugeka, kane mucemanio wake tugeka, kuna wakati tafanya hivyo. Haleluya. Kuna mtu angetaka kuokoka, ainue mkono, simame mahali alipo. Ikiwa kunaye akuja hapa nyumbani, ikiwa kunaye, rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, kutoka leo nimekubali kuoshwa kwa damu, nimeokoka kutoka leo. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Sema amen. Patia Yesu makofi kwa sababu ya wokovu wake. Sasa umewandia ama umefika wakati wa matoleo, na sasa nataka matoleo ya offering. Offering, sema offering. Offering zote hamutaweka bahasha. Tithe ndizo mtaweka bahasha. Kwa hivyo ni vizuri kufanya hivyo. Offering kulingana na kitabu kitakatifu. Kuna mama mmoja alionekana akitoa mali yake. Yesu aliiona kwa sababu haikuwa imewekwa mahali kwa bahasha, sivyo? Hiyo ilikuwa offering. Lakini bahasha ni ile Yesu alisema, yeye mwenyewe alisema usikubali mtu aone, na ndio maana tunawekaga bahasha tithe. Praise be to God. Kwa kuna different ya matoleo, matoleo ilionekana, lakini kuna tithe ambayo unastahili kufunika sana. Ndio maana tunawekaga kwa kitu inaitwa envelope. Tunapotoa matoleo yetu, nataka tutafute maandiko ambayo inahusiana na matoleo hapa in the Bible, in the name of Jesus. Kwa hivyo kutoa tithe ni kuweka akiba mbinguni. Kutoa sadaka ni kuzuri pia, na kutoa mali yako kwa Bwana ni kurudisha shukrani. Kwa hivyo ni za kurudisha shukrani na kusema thank you. Katika kitabu cha 2 Corinthians 9 verse 7, huyu ni Mtume Paulo alisema kila mmoja na atoe kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa uchungu wala kwa sinikizo, kwa maana Mungu hupenda mtu ambaye anatoa kwa furaha. Kwa hivyo hiyo ni maandiko katika kitabu cha 2 Corinthians 9 verse 7. Hiyo ni maandiko ambayo mnastahili kuangalia sana. Kila mmoja atoe alivyokusudia kutoa moyoni. Katika Mathayo 6 verse 19. Kuna kitu sitaki kunena hapa. Okay. Galatia 6 verse 10. Basi kadri tupatavyo nafsi na kuwatendea watu wote mema, na hasa nyumbani, nyumba ya imani. Hii inatufundisha Ni vizuri kutendea watu wote mema, hasa watu wa nyumba yako. Unajua kuna watu ambao wanatoa tithe zao, wao Sunday wako aba, katikati ya wiki wako pahali pengine. Hiyo ni tithe ambayo ina baraka kweli? Hiyo ndio swali ambayo unastahili kujiuliza. Tithe inatoanga weekdays mahali pengine, nastahili Bwana nifundishe, nipatie mahali pamoja tu, kuliko kuchanganya, nachanganya pale, nachanganya pale, nachanganya pale. Kwingineko unakuta mtu anatoa tithe yake mahali ambao si mahali pazuri, kwa sababu unastahili kuwa na mahali pamoja ambapo utapeleka tithe yako. Sadaka unaweza kupeana, lakini tithe ni vizuri kutafuta mahali pamoja. Watu ambao wanatafuta ufalme, ni vizuri kujua vile ufalme unafanya kazi. Praise the Lord. Mtu ambaye ana mama na baba anaendaga holiday zote za Krismasi kwao, na ili baba anaachilia baraka. Hivyo ndivyo naye mtu ambaye ana baba wa kiroho anastahili kwenda pale na kupeleka tithe yake pale, na ili baba wa kiroho anaachilia baraka. Na kuna watu ambao wanasikia ushuhuda wa mtu, unakuta ya kwamba mtu anabadilisha sadaka zake na tithe zake anapeleka kwa sababu mahali fulani kuna ushuhuda. Ushuhuda siku hizi hata inapangwa. Hamjui hivyo? Ushuhuda hata inatekelezwa na mtu anaandikiwa. Lakini ila ushuhuda mimi najua niko nayo ni ile Mungu amefanya mimi mwenyewe. Na wewe kaa na ushuhuda yako na Mungu akutendee, na ili uwe na kaushuhuda hata ikiwa ni kadogo, ile ambayo unaweza ukatolea mwenzako. Sema haleluya. Kwa hivyo ushuhuda usikufutie mtu, sababu ushuhuda hata unaweza kuwa uongo. Si mnaonanga watu wa kupangwa ala mathondekaga tũnua tũgaikara ũũ no ũũ mũkaihũra kũu. So nĩ wega kũmenyerera wĩira nĩ ũrĩa wĩnaguo we, ũrĩa Ngai agwĩkĩire rĩrĩa wĩ gũkũ, wĩira nĩ ũcio. So tafuteni ufalme wa Bwana, utakuonyesha vile utaishi katika unapoenda kupeleka sadaka yako ama tithe yako mahali pale. Bwana awabariki mnapo tolea Bwana sadaka na tithe zenu. Na hizi tithe ambazo mnatoa, ni vizuri kuambia watu zinafanya kazi hapa na zinafanya kazi kanisani na kutusaidia kwa mahitaji. May God bless you. Leteni sadaka zenu na tithe zenu hapa na Bwana awabariki. Praise and worship mtaanza ili mtupatie wimbo moja. Praise and worship wakimaliza hawa wengine. Watu wale wa praise and worship wameketi huko ni kwa nini? Ama yule ambaye tunaweza mruhusu ni Wahu peke yake sababu alikuwa ameniambia, lakini hawa wengine kwa nini wanakaa huko? Sana nataka kuwaona hapa. Ikiwa wanaimba ama hawaimbi, wanastahili kukaa wapi? Hapa mbele. In Jesus name. Tupatieni wimbo. Na muingirie Nyaga praise and worship nigetha mukaga gututukania. Mumuigize, mnamtaka ama atawasumbua? Ni alitoroka. Ikiwa nataka aingie ili asiwe. We Nyaga ainaga rwimbo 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 no igue aina rwimbo atiriri. Yesu naomba. Ita mundu racunga. No rũcoka rũinĩke aheo beat ũrĩrigwo kana nĩwe. So Nyaga, ni vizuri uingie kwa kikundi ili unawaambia ile wimbo utaimba Sunday, usiwachanganye. Ni sawa sawa. So God bless you. Mnapotoa matoleo, tupatie praise and worship, tupatie wimbo moja. Amen. Wamboi, tupatie wimbo.
Haya, kabla tuombee sadaka hizi tumalize. Ni masaa ya kumaliza. Na sasa kabla tumalize ama tutoe shukrani za mwisho ya siku ya leo. Kama vile mmeambiwa muachwe, sababu tuna siku 3 4, na hizo siku zote lazima kutengenezwe kanisani. Na unajua wakati huu ni wakati wa watu wa kamera. Asanteni sana, Bwana wabariki sana.